Mojawapo wa ajenda za serikali ya Kenya Kwanza ilikuwa ni kupunguza gharama ya maisha. Baada ya mwaka mmoja, Wakenya wanahisi kuwa ahadi hiyo huenda ikawa tu ni ndoto. Mwandishi wetu Margaret Tabu anatufungulia dira kwa taarifa hiyo.
Ni siku chache tu kabla ya kutimia kwa mwaka mmoja wa uongozi wa Kenya Kwanza unaoongozwa na Rais William Ruto. Mengi yaliahidiwa katika mwaka wa kwanza wa uongozi huo, ikiwemo kupunguza kwa gharama ya maisha. Hata hivyo, ahadi hiyo kwa Wakenya huenda ikawa tu ni ndoto.
Leo Kenya mzima inaongelelea mambo ya the cost of living. Kila mtu anasema gharama ya maisha imepanda, gharama ya chakula imeenda juu.
Swala la kupunguza gharama ya maisha imeibua mjadala mkuu humu nchini. Kila serikali inapoingia inaahidi Wakenya kuhusu kupunguza gharama hii. Serikali ya Kenya Kwanza haikuwa tofauti ilipoingia madarakani.
Is affected by the happenings that were there before the government came into place. So you have a spillover of COVID, then you have a spillover of the Ukraine-Russian conflict. So with those two spillovers, it becomes very difficult for a country which is new to start harnessing some of the negative effects, or what we call in economics external shocks that have happened.
There are shocks in the supply, in particular for those people who import, and therefore the prices will again also go upwards, and therefore the shocks that we get out there actually contribute again to rising inflation.
Ni mwaka mmoja tangu alipochukua kiapo cha kuiongoza taifa. Wakenya wanahisi kuwa bado swala hili halijatatuliwa. Jane Fanduku na John Kuria kutoka Kisii wanasema kuwa haijawa rahisi kwa wao kuweka chakula kwa meza. Hii ni hali inayosimulia maisha ya Wakenya wengine nchini. Swala la gharama ya maisha imeibua ubabe wa kisiasa kwa miezi 6 ya kwanza ya serikali ya Kenya Kwanza. Upinzani ukiandaa maandamano ya kufikia kuandaliwa kwa mazungumzo ya kitaifa. Mama Penina ambaye ni mfanyabiashara katika kaunti ya Kisii anasema kuwa bei ya kitunguu imepanda na pia wanalazimika kuwabembeleza wateja wao ndiposa wanunue bidhaa zao kwa sababu ya bei ghali.
Jambo imekuwa whatever we are getting, we are buying what we can eat for the day, hoping that tomorrow we shall get something better.
Mimi najishughulisha nanunua hata kama ni hiyo bar soap, hata kama ni 150, naona bar soap venye tulikuwa tunanunua around 90 shillings au 89 imeenda mpaka to 150.
Akija kama ni mtu wa hoteli akituma mboga ya 200 anachukua ya 150, mwenyewe pia analalamika huko, mara nyingine amekuacha.
Na makastoma wakikuja lazima tuwapembeleze ndio akununulie, kwa ajili wanalia, wanataka nyanya ya shilingi 20, wanataka ya shilingi 10, hadi mtu anakuitisha ya 5.
Serikali imeshikilia kuwa gharama ya maisha itaimarika kwa muda, ikiwataka Wakenya kujitayarisha kwa wakati mgumu zaidi. Margaret Tabu, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.